Wakorofi mnatoa kwenye mudi zao.
Siku zote yule msemo unasema asosikia la nani mguu mkuu nani hivyo hivyo, asosikia la mguu mkuu uta mguu eh. Shauri yako kija kukuta yanakukutia mimi usinihusisha.
Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi.
Safi. Maka. Maka sasa hivi mimi sipo naye. Eh, ameondoka kwangu na yuko anafanya mambo mengine huko, sijui anafanya nini. Ila tu mimi siko naye kwa sasa. Eh, ni kweli. Ah, ndio hivyo tena, mtu utamchukua, utamfundisha kazi, lakini akishajua kazi basi tena anaanza kuota mbawa na yeye anajifanya na yeye ni mwalimu. Unafanyaje? Unaachana naye tu na kuangalia mambo mengine. Hebu subiri kwanza kidogo nitakurudia.
Sawa ndugu yangu, tumekuelewa sana. Hebu tupe tofauti juu ya haya majambo mawili kati ya hiba na wasia.
Kama nilivyoeleza hapo awali, wasia nimeeleza kwa upana ghiba, lakini nikaja nikaeleza mirathi. Kiufupi, hizi zote zinakuwa ni kauli ambazo zinahusiana na mali ya marehemu. Sasa acha niende kwenye swali lako moja kwa moja. Wasia hii inakuwa ni mali ya marehemu ambayo hutolewa na marehemu mwenyewe wakati wa uhai wake baada ya kufa. Lakini ghiba hii pia ni mali ya marehemu ambayo hutolewa na marehemu mwenyewe wakati wa uhai wake kabla ya kufa.
Ndiyo Nasla. Yaani leo sitaki kukutukana, sitaki kuongea ovyo na wewe, sitaki kukubishana chochote kile. Ila nataka uniambie wewe unavyotaka. Unataka tusigani nikutukane? Chagua mwenye tu sembalo unalihitaji. Eh. Kwa sababu haiwezekani mimi kitu tayari nimeshaongea lakini bado tena unarudia hicho hicho, hicho hicho. Mimi kuhusu safari yako kwenda sijui Songea sija kukataza. Nimekwambia Songea unaenda bila shida yoyote ile. Ila tu hebu mshawishi Dami umpeleke kwa yule mganga. Wewe unajua mipango yote na unajua ukifika kwa yule mganga ndio mipango yetu yote ipo kule. Kila kitu kinaanzia kule.
Umeelewa mke wangu hapo?
Mimi hapo hata sijaelewa.
Ni kweli ni masuala ambayo ya kielimu zaidi. Wasia hii inakuwa ni ile kauli ambayo inahusiana na mali, kwa maana kwamba wakati wa uhai wa marehemu Pengine ana mali kadha wa kadha wa kadha, akatoa tamko kuwa pindi takapokufa, basi mali yangu kadha kadha wa kadha apewe fulani. Kweli akifa, basi kauli hii itazingatiwa kwa sharti. Kwanza, hichi kitu kilichohusiwa isiwe ni kitu kizima. Ina maana haifai kuhusia mali yote, hata nusu pia haifai, bali inatakiwa iwe theluthi. Huu ndo wasia.
Sasa una sita sita kitu gani? Au unataka tuharibikiwe na mambo? Fanya hivyo, wewe sio mtoto bwana. Ah. We mshawishi mpeleke kwa mganga kule, akishafika Damii kule kwa mganga, naamini mambo yote yatakuwa sawa na safari yako utaondoka. Basi. Haya, poa, haina shida.
Na usia huu utafanya kazi mara baada ya marehemu kufa. Haki kwenye riba hii ni mali ya marehemu ambayo hutolewa na marehemu mwenyewe wakati wa uhai wake kabla ya kufa. Kivipi kabla ya kufa? Una mali zako kadha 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 wa kadha, unachukua mali yako unampa fulani, hapo upo hai haujafa. Hii ndio riba, na hii haina kiasi wala haina limit yoyote. Unaweza ukachukua hata mali yako yote ukampa, unampa fulani. Nadhani hapo nimeeleweka.
Sasa hapo nimekuelewa vizuri shehe wangu. Kumbe wasia ni mali ambayo anamrithisha marehemu kabla ya kufa, lakini inarisiwa endapo pale atakapokufa. Sawa sawa. Na hiba ni mali ambayo marehemu anaweza kumrithisha mtu kabla ya kufa, yani kipindi cha uhai wake. Hapo shehe wangu nimekuelewa vizuri. Sasa umeelewa mgangu?
Kwani mume wangu kuuliza hivyo ulikuwa unamaanisha nini?
Sina maana yoyote ile mke wangu. Zaidi nilikuwa nataka ufafanuzi zaidi, kwa sababu alitufafanulia kuhusu mirathi na hiba na wasia yote zimo kwenye mirathi. Kwa hiyo alikuwa hajafafanua. Kwa hiyo baada ya kufafanua sasa ndio nimeelewa mirathi ni nini, hiba ni nini, wasia ni nini.
Kama tulivyoongea Damii, ni kweli Nasra anataka kuondoka, lakini bado sio tatizo, sawa? Cha msingi tu kaa ukijua kuwa alipo Lea na Nasra yupo, alipo Nasra na Lea yupo. Kwa hiyo jisikie huru kabisa, ondoa shaka.
Sawa. Lakini Dalea,
Lakini nini? Kama nilivyokuambia Damii, wewe hapo usijali, kila kitu kitaenda sawa. Yaani nilipo mimi ndipo alipo Nasra, na alipo Nasra ndipo nilipo mimi. Kwa hiyo hakitaharibika chochote na kuhakikishia. Cha msingi wewe tu nendeni huko kwa mganga, mtakachoambiwa, kitakachojiri chochote, mtakavyotoka huko pitieni kwanza hapo.
Kwa hiyo ushalizika sasa eh?
Lakini shemeji yangu Stumai.
Koma wewe. Unavyoona mimi naweza kuwa shemeji yako? Kwa mamlaka gani ambayo unaojitisha wewe kichwani kwako kwamba mimi ni shemeji yako? Anakujua nani kwetu? Tazama sasa. Umemgalaua galaua dadangu unavyoweza, hatimaye kaangukia kijijini.
Nisikilize nikwambie kitu Stumai. Usichokijua, mimi nampenda sana dada yako. Nampenda kutoka moyoni mwangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui na wala ukifahamu. Mimi nilipata safari, nikasafiri. Na kule nilipoenda simu yangu ilikuwa haipatikani. Dada yako akachukua maamuzi ya kwenda kijijini. Bado nampenda na nampenda sana kutoka moyoni mwangu.
Hapana Sharumwaga. Wewe ni tapeli wa mapenzi.
Wewe ni muongo, wewe ni mzinifu. Na sijui hata kwa nini dada yangu kakubali kuingia kwenye mtego wako. Na si bure, nahisi umemroga.
Chochote kitakachohitajika mimi nitasolve. Nadhani hapo umenielewa vizuri.
Mimi nimekuelewa. Lakini kinachonipa mawazo, mimi na Nasa tupo umri sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengine naweza kumwambia Naki urahisi zaidi kuliko kukwambia wewe, kwa sababu wewe ni mkubwa kiumri.
Yaani mdogo wangu, mpaka sasa hivi ina maana bado hujaelewa? Mimi na wewe ni kweli, wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa, lakini wala sio issue. Sawa? Jua kila unachokifanya, yani ulipo nipo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Usiwaze sana hayo mambo, ni vitu vidogo tunavitaisha na kila kitu kitaenda kama tunavyotaka.
Stumai, nisikilize nikwambie kitu. Mimi sijamloga, bali ni mapenzi ya dhati kutoka kwa dada yako.
Sikiliza nikwambie. Sitaki uniite mimi shemeji. Huna mamlaka yoyote ya kuniita mimi shemeji. Na kama kweli dadangu unampenda, nenda kijijini kafuate utaratibu.
Hayo ndo mambo Stumai. Sasa nikuahidi kitu. Mimi nitamfuata dada yako. Naomba unielekeze kijijini kwenu. Mimi nitakwenda na nitafuata utaratibu. Na nikwambie tu kitu kimoja. Na ile mimba mimi nitailea kwa sababu ni damu yangu. Ndio nakuhakikishia, nitafanya hicho.
Basi sawa.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.
Karibuni sana.
Asante. Ndiyo mganga, nimekuja kama kawaida yangu, lakini ujio wangu wa leo nimemleta huyu shoga yangu, ana matatizo. Nadhani matatizo yake atajieleza mwenyewe.
Karibu sana binti.
Asante mtaalamu. Mimi nimekuja na shida. Na shida yangu ni kuhusu mume wangu.
Haina haja ya kujieleza sana. Nimewaona mkitokea mbali sana. Mmevuka milima na mabonde kuja kwa mganga Chodigwa, na hapa mmefika. Na kiufupi, shida yako naijua.
Ni mara ya pili sasa tunaonana mimi na wewe. Lakini cha kushangaza leo nimekukuta kwenye tofauti kabisa.
We kaka, naomba heshima ifuate mkondo wake. Unijui sikujui. Mambo yangu, shida zangu, matatizo yangu wewe hayakuhusu. Fanya mambo yako.
Nisikilize nikwambie kitu. Sisi ni binadamu. Mimi nilikuwa napita pale, nimekuona hapa umekaa kwenye hali hiyo, na ndio maana nimekufuata na kukuuliza una kitu gani kinachokusumbua?
Shida zangu, matatizo yangu, njaa zangu wewe hazikuhusu.
Kweli nina njaa lakini bado huwezi kunisaidia.
Ah, usijali. Shida hiyo tu. Ah, usijali, kuwa na amani. Shika hii. Chukua tu. Shika.
Lakini pia hata wewe nakujua. Unaitwa Dami. Na mumeo anaitwa Kihangaiko. Lakini mapenzi yako hayapo kwa Kihangaiko, yapo kwa Tadei. Upo kwa Kihangaiko kwa ajili ya pesa. Lakini nitakusaidia kwa sababu umekuja na mteja wangu ambaye tunafahamiana muda mrefu sana. Hivyo hilo kwangu ni jambo dogo sana.
Nitashukuru ukiwa hivyo mtaalamu.
Hiyo itakusaidia. Utajua mwenyewe kama unanunua miogo au unaenda kununua chipsi, itakusaidia.
Asante sana. Mungu akubariki.
Usinishukuru, hilo ni jukumu langu mimi. Na labda nikuulize kitu. Vipi kuhusu lile ombi langu?
Ombi lako?
Yeah.
Ombi gani hilo?
Umesahau rafiki yangu, wakati siku ile mimi na wewe tulikutana na nikakueleza hisia zangu juu yako.
Kwa hiyo umetumia hela yako kama chambo, si ndio? Kama umetumia hela yako kwa njia ya kunipata mimi, chukua hela yako ondoka nayo. Shika.
Hapana.
Shika hela yako.
Hapana, sio hivyo. Basi haina shida. Mimi naenda.
Sasa cha kufanya, nenda ukamletee nguo ya ndani ya mumeo na nywele zake na kucha. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kingwile murwavu chodigwa. Kingwile murwavu chodigwa. Sasa mnaweza mkaenda.
Kingwile murwavu chodigwa. Kingwile murwavu chodigwa.
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki. Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo, lakini moyoni mwake hakujua kuna maumivu.